Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiendelea katika sehemu ya kukumbushana na sifa ya umuhimu wa kukumbusha, amethibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli yake yenye ufasaha. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fadhakkir innama anta mudhakkir, kumbusha, kwani hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji. Tukiangalia upande wa swala, swala ni jambo la wajibu ambayo ni faradhi kuu kwa waumini. Tukisema ni wajibu, tunakusudia ya kwamba mwanadamu atakuwa na haki zake, harakati zake, lakini pindipo utakapofikia wakati wa swala ndipo anapotakiwa kutia wajibu wa umuhimu, kuacha vyengine, kuifuata swala. Swala zetu za leo tunaswali, tunauza, tunanyang'anya, tunapiga kabari, lakini mtu huyo yupo kwenye swala. Na usishangae wakati anauza ananunua, yupo kwenye tahmidi za kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yupo kwenye utukufu wa sifa zinazomstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe vyake vilivyomo hapa ardhini, yupo kwenye tahmidi ya sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni sifa anazozisifia watakaopata salama maisha ya akhira. Lakini pia usishangae mtu anaiba, ananyang'anya, yupo kwenye utakaso kuweza kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu hatobakia kuwa ni mfalme wa akhira, lakini bimana hata hapa anaonyesha ukubwa wake kwamba yeye ni mkuu. Lakini usishangae mtu anaiba, ananyang'anya, yupo kwenye kuthibitisha na kinywa chake kwamba anahitaji msaada, anahitaji salama, anahitaji sehemu ambayo ya maisha haya anufaike na kesho akhira. Lakini mtu wakati huo ndo anaiba, ananyang'anya, anapora, anazini, anatongoza. Sasa haya yote yakiweza kuingia majambo, ikiwa mtu anaswali ameacha kuleta khushui, utulivu, mpaka kiwiliwili kikaungana na moyo na akili juu ya tukio la amali ambayo ipo mbeleni mwake. Sasa maulama waliweza kumwelewa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawekewa kiungo ambacho kitakachoweza kuimarisha tena swala kubakia kwenye siha, kubakia kwenye usalama. Kiungo chenyewe ni sijidatu sahwi. Hii nayo sijidatu sahwi ina maulama wengi na kila mmoja amesema kwa upande wake. Wameizungumza kwa mapana sijidatu sahwi.
Na wakazungumza maana ya kuletwa sijidatu sahwi. Moja katika viwili ambavyo vimeibeba ibara hii sijidatu sahwi italetwa sehemu kuu mpaka itimie sijidatu sahwi, ni moja ya sababu katika mbili. Ima mtu awe ameacha nguzo kwa ukamilifu, au ana wasiwasi, ana mashaka, ima nimeacha au sijaacha. Sababu mbili hizi zikipatikana, ndiyo sababu ya afya ya sijidatu sahwi. Ima mtu amewacha rakaa. Sasa hapa kwenye rakaa yaweza ikaachwa moja katika sababu mbili. Inawezekana mtu akaiacha rakaa au akaiacha sijida. Anawezaje kuacha rakaa? Anawezaje kuacha sijida? Mtu akiwa kaenda kwenye kushika magoti, hapa ni sehemu ya kurukuu, na maneno yake hayabadiliki. Bimaana ukileta maneno mengine kwenye rukuu umeivunja nguzo, na kwenye sijida ukayaondoa maneno ya sijida ukaleta maneno ya rukuu, umeivunja nguzo. Moja wapo katika hayo ni sababu ya kupatikana sijidatu sahwi. Na sijidatu sahwi maneno yake ni sifa tofauti ya kwenye rukuu, ni sifa tofauti ya kwenye sijida. Maneno ya sijidatu sahwi ni maneno yaliyobeba sifa nyingine ambazo hizo sifa hizo zinamstahiki kweli anayesifiwa. Ukienda kwenye rukuu utasema subhana rabbiyal azimi wa bihamdi kwa idadi utakayoweza, lakini idadi kuu ni mara tatu, lakini ina uwezo wa kuzidi hata zaidi ya mara tatu. Inategemea na khushu'i wako, unyenyekevu wako. Lakini kauli ya sijida lazima mtu aseme subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, nayo atasema hivyo hivyo mara tatu. Tunaona utofauti wa kauli mbili hizi kati ya rukuu na sijida. Rukuu subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sijida subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tunatofautisha maneno mawili haya kwenye sifa zinazomstahiki Allah, tunaleta tena sifa nyingine ambazo zitatimia pale kwenye sijidatu sahwi, ambayo maneno yenyewe atakaye kwenda sijidatu sahwi anawajibika kusema hivi, kusema subhana man la yanamu wala yansa. Hizi ni sifa nyingine zilizostahiki kupelekwa kwa aliyestahiki kusifiwa na sifa hizo. Subhana, utakasifu wote unabaki kuwa kwa yule yule aliyetakasika. Man la yanamu, hana historia ya kuambiwa alilala au atalala, asiyelala. Wala yansa, na wala asiye sahau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.